Habari yako mrembo wangu?
Safi vipi?
Salama, mzima wa hali?
Mi mzima, vipi wewe?
Salama. Mbona unaongea kama umejipumzisha?
Niko hapa nakula upepo.
Okay, sawa. Sasa mrembo wangu we, nilikuwa na shida na ile ambayo nilikuomba.
Mm.
Naomba unisaidie mwenzio, na shida.
Kwa lini sasa, leo au?
Eh, leo na shida nayo leo.
Kwa leo haitawezekana, labda tufanye kesho, maana saizi huyu mtu yupo, siwezi kutoka hapa.
Sasa hivi shida eh?
Yupo eh.
Ah, basi haina shida. Basi naomba unisaidie. Basi hata hiyo kesho sio mbaya.
Kwa kesho eh?
Eh, haina tatizo mpenzi wangu.
Eh, labda tufanye hiyo kesho, maana saizi siwezi kutoka kabisa kabisa eh.
Ah, haya, nashukuru, asante.
Eh.
Ah.
Mambo mengine? Eh. Basi haina shida, nitaongea na shemeji yenu. Poa, nyie ngojeni nitawapa jibu inavyokuwa. Aya, sawa. Aya.
Ah, naona jimwaya mwaya kidogo.
Eh, naona ndani joto limezidi.
Mm.
Mm.
Nyanyua miguu basi. Au unaogopa?
Naogopa usije ukanibwaga.
Vipi? Sasa mbona umetoka umeniacha ndani peke yangu?
Ndani joto, mimi nimekuja kupunga upepo huku nje.
Ya kweli. Na hali ya hewa kazuri kidogo.
Eh, si unaona mwenyewe.
Mm.
Mandhari inapendeza sasa hivi.
Ya kweli bwana, sasa unajua.
Mm.
Kwa upepo kwa jioni jioni hapo. Nipe mpya.
Hamna mpya.
Mm. Kweli.
Ah,
Mm.
nilikuwa naongea na marafiki zangu hapa.
Mm.
Kuna jambo wamenigusia.
Jambo gani hilo sasa?
Kuna biashara.
Mm.
Kuna biashara wamenigusia hapo, nikaona sio mbaya nikushirikishe. Maana kukaa nyumbani napo panachosha.
Ya kweli panachosha, unajua.
Mm.
Panachosha sana. Labda ulikuwa umewaza biashara gani ambayo unataka kufanya?
Yaani kwa hapo
Mm.
nimeona kwa sababu marafiki, yani rafiki zangu walivyonipigia simu, kuna sehemu wameenda wakakuta kuna miradi ya mantilie hivi migawa migawa.
Mm. Mm.
Sasa ndo wakawa wananielekeza. Nikasema sio mbaya, ngoja niongee na shemeji yenu afu nitawapa jibu. Kwa maximum inahitajika kama kwa kuanzia labda 50,000 hivi mngenipa ili na mimi nijaribu.
Mm. 50,000.
Eh.
Sasa 50,000 itatosha kweli? Kwa sababu unajua 50,000 ni changamoto kwa biashara, nitakuwa ufanye kitu kikubwa kidogo au?
Unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha. Eh. Sasa unanicheka na kati mimi nakwambia vitu vya msingi.
Ah, hamna, unajua kweli ni vitu vya msingi, lakini sasa nimecheka tu vile ulivyojibu kwa kujiamini kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Eh, kwa sababu siwezi nikasema eti naomba 300,000 kwa sasa hivi, sijawahi kufanya hiyo kazi.
Mm. Yani kweli.
Kwa hiyo lazima nianze kwanza na kidogo, niangalie upepo wa biashara unaendaje.
Mm.
Kwa hivyo kama biashara itaenda sawa, basi inabidi tu tuongeze mtaji.
Mm. Ya, kweli hilo ni wazo zuri.
Mm.
Ni wazo zuri sana kwa sababu na kukaa nani kaa nyumbani tu hivi inakuwa mtihani kwa sababu kuna wakati naweza nikakwama na nini. Kwa hiyo unaweza ukawa unasaidia. Nashukuru tena kuwa na mwanamke mwerevu. Unanishauri. Unafanya hivyo inakuwa ni jambo la msingi sana. Sasa kama ni hivyo basi utachukua ile hela nilokupa juzi ile. Yeah. Sio yote, unaweza kutoa.
Eh, ndio nimeshtuka hapa.
Hamna, wewe sikia, chukua tu 50,000.
Mm.
Amini, 80,000. Kwa 50,000, 80,000 tuangalie ndani ya mwezi tutakuwa tumepata kitu gani.
Ah.
Kama yaani mwezi utakuwa umepata kitu gani, umezalisha nini, utakuwa umejua biashara inaendaje.
Mm.
Basi tutaangalia namna ya kuboresha tena wakati mwingine.
Basi sawa, mi nashukuru kwa kulipokea ombi langu.
Mm.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana.
Mm. Okay, mimi nimekuwa najiandaa hapa, kuna sehemu kidogo nataka nikaangalie kazi. Kwa hiyo nakuacha hapa kidogo mpweke, pole sana, pole sana, pole sana.
He, Kazi saizi jioni hii.
Ah, kuna jamaa kanipigia ghafla tu hapa. Nilikuwa nataka nikamwangalia, sitachelewa. Na nataka
Basi umeanza hivyo.
my dear, hakuna jambo lolote lile baya. Sitachelewa. Sawa? Usiwaze. Usijali, usijali. Usijali. Sawa?
Haya, basi sawa.
Haya, poa, baki salama.